Wamiliki wa vyombo vya habari, wahariri, wanahabari waandamizi wamekutana jijini Tanga, lengo likiwa ni kujadili masuala mbalimbali yahusuyo utalii nchini. Waziri mwenye dhamana ya utalii na maliasili JUMANNE MAGHEMBE akatumia nafasi hiyo kuwaonya baadhi ya watumishi wa wizara hiyo wanaoshirikiana na majangili.
Na sisi watumishi wetu bado tuna shida na watumishi. Unajua tuna watumishi wengi, lakini ndani ya wengi 90% wazuri, lakini bado tuna 3, 4, 5, 6% ya watu wasio waaminifu ambao nao wanashiriki na majangili, ambao wao wanapokea pesa kwa wafugaji, wanaingiza mifugo ndani ya hifadhi zetu, bado tunao. Na leo tena nichukue nafasi hii kupitia kwenu na kupitia kwenye vyombo vyenu kuwatumia barua kwamba bado tunaangalia kwa makini, na pale tutakapomngamua mtu kwamba yuko kwenye shule hiyo, tutaendelea kuwatumbua ili waweze kuondokana, tuweze kuondokana na watu hawa, kwa sababu sekta hii ni muhimu sana kwenye uchumi wetu.
Alan Kijazi ni mkurugenzi mkuu wa TANAPA nchini. Hapa anaelezea mchango wao kwa taifa kupitia sekta ya utalii.
Lakini sisi kama TANAPA pia huwa tunachangia moja kwa moja katika mfuko wa serikali. Mwaka jana tulichangia shilingi bilioni 27 kwenye mfuko mkuu wa serikali, na mwaka ujao tunategemea kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 34.5 kama mchango wa moja kwa moja kwenda kwenye bajeti kuu ya serikali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba akaelezea mipango iliyopo katika kuanzisha idhaa ya utalii kati ya TANAPA na TBC.
Tokea mwezi wa 5 Mheshimiwa Rais alivyotupa maelekezo kwamba tuangalie uwezekano wa kuanzisha channel ya utalii TBC. Kwa kweli tumeshachukua hatua, na hivi leo ninavyokueleza ni kwamba kuna kamati ambayo inaandika andiko, baada ya wiki 2 itakuwa imemaliza. Tutakuwa tunafuatilia leseni na naamini haitachukua muda kupata hiyo leseni, na tutaanza kujenga studio na tutaagiza vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri kuhakikisha tuna kila kitu tunachokihitaji ili tuanze sasa na sisi kuandaa vipindi. Vipo vingine ambavyo vishaandaliwa vya siku nyingi, lakini kuvitengeneza na kuviweka viwe katika namna ambayo itavutia kimataifa.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wakawa na neno kwa serikali katika kuboresha na kukuza utalii wa ndani.
Kwa hiyo elimu zaidi iendelee kutolewa kwa wananchi na ile jamii ya chini ili wahamasike zaidi kutembelea hifadhi za taifa zilizoko ndani ya nchi yao.
Ujengwe utaratibu katika vyuo vya uandishi wa habari na pengine katika elimu ya sekondari na nyingine za vyuo mbalimbali kuingizwa kwa hii mitaala ya masuala ya utalii ili kuongeza ari na ufahamu. Watu wanapofika katika vyombo vya habari wawe na ufahamu tayari wa masuala ya utalii.
Basi ni vyema swala la utalii pia likapewa uzito, kwa sababu tunaona tuna utalii ambao ni wa mfano wa kuigwa na nchi nyingine. Tuna vitu ambavyo vinavutia nchi nyingine, watu kutoka pande mbalimbali duniani wanakuja Tanzania kuona vivutio vyetu ambavyo vipo. Na kama kila kiongozi atatumia nafasi yake kwenye vikao, kwenye mikutano, akawa anahamasisha swala la utalii wa ndani.
Nyuma yangu ni baadhi ya wahariri pamoja na waandishi wa habari waandamizi wakiwa wamekutana mjini Tanga kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya utalii. Changamoto kubwa ambayo bado ipo kwenye sekta hii ni kwamba utalii wa ndani bado haujatangazika vya kutosha. Mpaka sasa ni asilimia 98 utalii wa nje, lakini utalii wa ndani upo kwa asilimia 2 tu. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya mkuu wa mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.